Kwanza nashukuru. Ilikuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini vijana wamecheza na wametupa kile ambacho wameweza kukitoa. Mwisho wa siku tumepoteza mchezo.
Ligi ndo kwanza imeanza, lakini mchezo wenu wa kwanza mnapoteza. Maandalizi yakoje kwa katika mchezo mwingine, na unahisi wenzenu walikuwa bora kwenye eneo lipi ambalo wamewini nyinyi?
Game imemalizika, tunaangalia mchezo ujao. Nafikiri plani yetu ilifeli, wameweza kupata nafasi moja ambayo wameipata, wametumia. Game imekisha, tunarudi kwenye kiwanja cha mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ujao.
Mwalimu, timu ilianza kwa hali ya chini kidogo kipindi cha kwanza kiasi cha kuwaruhusu wapinzani kushambulia, lakini baadaye kipindi cha pili, hasa dakika za mwishoni, timu ikaanza kushambulia kwa pasi fupi fupi. Ni plani ilikuwa ama ni kuzidiwa kwa mchezo?
Mimi nafikiri sio kuzidiwa, kwa sababu timu mechi ilivyoanza, nafikiri tuna wachezaji wengi ambao ndio kwanza wanacheza ligi ya Tanzania. Kwa hiyo walikuwa chini, baadaye half time nikazungumza nao, umeona kipindi cha pili wameamka kwenda kucheza vizuri, lakini mwisho wa siku tumepoteza mchezo. Niseme tu kwamba nawapongeza Fountain Gate kupata matokeo dhidi ya Yanga Princess. Wameanza vizuri, lakini ndio kwanza ligi imeanza na mimi tuna nafasi nyingine ya kufanya vizuri zaidi.
Ulikuwa na weak point ipi kwenye mchezo tangia dakika ya kwanza mpaka 90 ambayo Fountain Gate wameweza kuitumia kwa 100% na kupata alama tatu?
Mimi nafikiri sisi tulikuwa tunacheza. Fountain Gate ni timu ambayo iko aggressive, inacheza counter attack, kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa tofauti. Inawezekana plan yetu imekufa kwa sababu wao walikuwa wanapiga, sisi tunacheza. Nafikiri wameweza kulinda vizuri, tumetengeneza nafasi, tumeshindwa kuzitumia, ndio mpira ulivyo.
Tayari umeangusha alama tatu muhimu kwenye mchezo wa kwanza. Mipango ikoje kuelekea mchezo unaofuata?
Tunajiandaa na mchezo unaofuata. Tumepoteza mchezo, ni sehemu ya mchezo. Hakuna timu ambayo inapenda kupoteza. Tumepoteza, niwapongeze vijana wangu kwa hiki ambacho wamekionyesha leo. Nafikiri tutarudi tukiwa imara zaidi.
Asante coach.
Sawa.